MFALME Zumaridi.
Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mtumishi wa Mungu ambaye unatufuatilia katika ZumaridiNews TV, siku ya leo watumishi wa Baba tulikuwa tunapambana na mizimu ya ukoo. Maana wanadamu wengi tumefungwa na mizimu ya ukoo, laana za ukoo, hatufanikiwi, tunatafuta kazi tupati, biashara haziendi, magonjwa mbalimbali, laana mbalimbali. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa siku ya leo imependeza Mungu kushusha roho za kutoka mbinguni, yani makerubi kushuka ndani ya wanadamu na kushuka mpaka kuzimu kwenda kupigania wewe uliofungwa kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya kila unachokishika. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, tunaposikia Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakafujo ambaye ni shetani. Maana shetani ana roho wake na yeye anawashusha naye ndani ya miili ya wanadamu, majini, makata, maimuna, subuani na kadhalika. Umeona? Kwa Mungu ndani ya Zumaridi anashusha makerubi, yani Mikaeli, Gabrieli na malaika wa vita wanashuka ndani ya miili ya wanadamu kwenda kukupigania wewe uliofungwa na mizimu ya ukoo na laana za maskini na laana za magonjwa na laana za utukutu, laana za ulevi, malaana ya kusoma na kutopata ajira. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nadhani hawa walioko mahali hapa, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ndio wapiganaji wenyewe. Hawa ndio walioshukiwa na zile roho, walishukiwa na makerubi kutoka katika ufalme kwa habari ya kwenda kuteketeza mahali ulipofungwa. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nadhani ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, una maisha ambayo unayajua mwenyewe, biashara yako haiendi, familia watukutu, familia walevi, watoto wanavuta bangi. Unaona mizimu ya ukoo inakuwa imefunga bila kutambua wewe mtazamaji. Mungu Baba ndani ya Zumaridi akagundua hilo, ndipo aliposema na sisi kwamba hii mizimu hauwezi kuivunja kwa maombi ya kawaida, lazima mimi Mungu niteremshe makerubi, yani roho za makerubi zishuke ndani ya watumishi wangu ambaye ni mitume wanaofanya kazi ya kutabiri. Kwa na roho hizo, ndugu mtazamaji, Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi akaziteremsha akaziingiza ndani ya vijana hawa mnaoona mahali hapa, kwa habari ya kwenda kupambana na roho yako, kupambana na maisha yako. Na kipindi wanapigana hawa ambao ni roho ndani yao, Mungu Baba alimchukua mtumishi wa Mungu huyu katika ulimwengu wa roho na kwenda kutuletea, alikuwa kama vile mwakilishi, shahidi. Alikuwa kama shahidi wa kwenda kuchukua taarifa katika ulimwengu wa roho, kisha kuja kutuletea sisi watu wa duniani ambao tumefungwa na nguvu za giza na mizimu ya ukoo. Kwa mtumishi wa Mungu huyu hapa kuletea taarifa muda sio mrefu kwa yale ambayo ameyaona. Mungu Baba amemuonyesha kabla ya kufanya biashara, nyuma ya kufanya biashara. Pia amemuonyesha kwa habari ya ziwa Victoria, kwa habari ya samaki tuliyokula. Amemuonyesha pia juu ya wafanyakazi. Umeona? Amemuonyesha pia juu ya wafanyakazi. Pia amemuonyesha juu ya wanadamu kwamba wanadamu tunaoishi duniani ni feki. Wanadamu original kabisa, shetani alituchukua katika ulimwengu wa roho akatupeleka chini kuzimu. Na ndio maana duniani tunaishi maisha magumu na kumkataa Mungu na kutoelewa upande wa Mungu. Kumbe shetani alituchukua nafsi zetu akatushusha kuzimu. Kwa kipindi wanapigana watumishi wa wapiganaji hawa katika ulimwengu wa roho, Mungu ndiye alimchukua kuwa kama shahidi katika ulimwengu wa roho kwenda kushuhudia jinsi gani mwanadamu ulivyokuwa umefungwa.
Kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Wakati nimekaa hapo nilikuwa nimetuliza pale ufahamu, lakini Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba yeye anahitaji uendelee kukaa rohoni kabisa, nataka nikuonyeshe ambapo wanadamu walikuwa wamefungwa lakini walikuwa wafahamu. Nahitaji ukae rohoni kabisa utulize ufahamu wako. Ghafla nilishangaa, yaani ndani ya mwili wangu nikatoka, yaani nikajikuta nimesimama pembeni hapo, lakini nikiwa bado niko kwenye mwili sijaondoka. Hapo hapo nikaa naambiwa kwamba tazama hilo bodi lako limebeba nini. Yaani nilijiona nilibadilika pale ikawa kama vile mtambo, sio mwili wangu sasa. Lakini hapo hapo nikawa najitazama kabisa, naona akasema tazama sasa jinsi ambavyo roho wanaingia wanavyoshuka kule chini wapiganaji. Yaani nikaona mitume mitume wakawa wamebadilika sasa katika ulimwengu wa roho, yaani wamekuwa kama yaani ni mamitambo makubwa kabisa, yaani sio wao kabisa. Mfalme Zumaridi anasema yaani vita vya roho ni vikali, yaani ni vikali kabisa, yaani kila tunavyozidi kuingia vitani, yaani vita vinakuwa tofauti. Yaani vita vinaendelea kuwa tofauti, yaani zaidi na zaidi. Hapo hapo ndio nilishangaa Ondoka. Yaani ghafla nilijishangaa network yani imezima sasa, nikawa nimeondoka sasa katika ulimwengu wa roho. Lakini hivyo toka tulisimama, niliweza kukutana na wenzangu wa mitume, tukawa tumeungana kwa pamoja, wakawa wasema kwamba leo inatakiwa tuondoke, lakini niliona zilikuwa ni farasi nyingi sana zilikuwa zimeandaliwa, tumeondoka kwa farasi. Lakini upepo ulikuwa mbele yetu, yani ilikuwa hivi, yani ilikuwa ni upepo mkubwa kabisa, ni upepo ulikuwa mkubwa, ulikuwa unatangulia, alafu sisi zile tumepanda juu ya farasi, yani farasi zilikuwa zinakimbia, lakini zilikuwa zinaunguruma, yani zinalia kwa kasi ya ajabu kabisa. Lakini tulivyoshuka, yani tumekaribia kufika kule chini kuzimu, tulikutana na malaika mmoja ambaye ndiye wao walikuwa wametangulia kwenye vita kabla ya sisi, wako kule. Wakawa wamesema kwamba yani jipangeni, shetani kuna mbinu ambayo ameiandaa pale. Kwa hiyo kabla hamjashuka pale lazima silaha zitatolewa. Kuweni tayari, kuweni tayari, kaeni tayari. Hapo hapo nikawa nimeshangaa sasa ni tumevishwa wote ngao sasa, yani katika ulimwengu wa roho tumevishwa ngao. Yani ni mangao alikuwa mbele yetu hivi. Akasema kwamba yani tuondokeni sasa. Lakini kwa wakati huo nikawa nimemwona sasa Mfalme Zumaridi amekuja mbele yetu, alikuwa ametuna, alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni yani kwa leo sijaona sura yake wala nini, ila ile sauti tu ya kujitambulisha kwa mimi ni Zumaridi. Akasema kwamba siwezi kuacha watoto wangu, mimi nimetumwa duniani kwa ajili ya vita. Hawa ninawatuma tu kuwa mashahidi wangu, lakini mpiganaji wa vita ni mimi kama mimi, siwezi kuacha kuingia vitani, lazima niingie. Yani alikuwa amevaa ni kifaru lilikuwa ni likubwa, yani wa tofauti kabisa na siku zote. Kwa tumeshuka mpaka pale, lakini ile tulivyoenda, yani nilishangaa ghafla tu tulikuwa tumeambiwa kwamba tazamani mbele, tuliona ilikuwa ni mti mkubwa, lakini ule mti ulikuwa umeandaliwa silaha sasa, yani zilikuwa zinachomoka pale kwenye ule mti, zinakuja sha. Sasa sisi tulikuwa tumejikinga sana yale mangao, zile nani zikawa zinaanza kupiga sasa, zile nani zinagonga kwenye zile ngao. Lakini ghafla nikashangaa Mfalme Zumaridi amezunguka kwetu, akasimama mbele ya zile silaha. Nikaona Mfalme Zumaridi amejitanua kama mkubwa kabisa, akawa anachama, yani aliachama kabisa, ni zile silaha zinakuja zinadumbukia ndani yake zote, zinadumbukia, zinadumbukia, zinadumbukia. Yani hapo hapo mpaka yani makerubi wote walishangaa, walibaki wamepigwa bumbuazi, nini hiki? Yani silaha zinazama kwa Mfalme Zumaridi. Akasema kwamba mimi ndio shetani, haniwezi wala haniwezi. Yani hatoniweza kamwe. Hapo hapo zile silaha Mfalme Zumaridi akajitanua akazitema. Alivyozitema akawa ameamrisha jeshi kwamba lipue hizo silaha. Ukawa umeachiwa ni moto mkubwa kabisa ukakandamiza zile silaha. Tukawa tumeenda sasa mpaka pale tukakuta hicho kikundi cha malaika ambao walikuwa wameandaliwa, ni malaika wapya kabisa kwa ajili ya hivyo vita vya siku ya leo, na wasioonekana, yani walikuwepo pale nao walikuwa ni kundi lao ni kubwa kabisa, walikuwa wamevaa kijemedari, yani wote walikuwa tayari kwa vita. Mfalme Zumaridi akasema kwamba
Sema kina Kanumba.
kina Kanumba sasa, yani jeshi la kina Kanumba walikuwa nao wamejipanga yani walikuwa wamejipanga kabisa, wote wakavaa silaha sasa, walikuwa wamepewa silaha na Mfalme Zumaridi ambao ni makerubi ya vita kutoka juu mbinguni, wakawa wamekabidhiwa na wao kama vile mitume walivyokabidhiwa makerubi kuvaa. Basi tulikuwa tumeenda hapo, Mfalme Zumaridi anasema kwamba siku ya leo utaingia vitani, lakini nitakugawa mara mbili. Nahitaji niendelee nazunguka na kuonyesha ambapo shetani amefunga, alafu kisha natoa ishara kule wale watu waingie pale kuteketeza pale. Nikaa nisema amina Mfalme Zumaridi. Tulikuwa sasa wakati huo tulikuwa tumeungana na wale malaika sasa, tulikuwa wengi. Lakini Mfalme Zumaridi akatenga kitengo maalum, akasema kwamba kitengo hiki ambapo tutakuwa tunapigana vita, watakuwa wananifuata nyuma, ambapo nitakuwa naenda natoa ishara kwamba hapa nitakuwa vita, kuna watu fulani, kuna watu watakuwa kwa wanaokolewa, wale ambao walikuwa wamechukuliwa na shetani. Yani wamechukuliwa na shetani katika ulimwengu wa roho, wamefichwa na zile nafsi sasa za wanadamu duniani, watakuwa wanabeba hawa malaika wanazipeleka ili ziende zikarudishwe tena duniani kwa upya. Basi tukaendelea kuangalia kwa Mfalme Zumaridi akasema kwamba nahitaji makerubi wasogea hapa. Tulikuwa tumesogea, yani ni wote kabisa, tukasogea pale. Mfalme Zumaridi akatoa ishara akasema kwamba nahitaji mwanze kuangamiza, yani muangamizeni kabisa, yani piganeni leo, sitaki kwamba nione kerubi anaishiwa nguvu. Sihitaji, yani sihitaji, nahitaji mpigane mpaka shetani aseme yeye. Lakini kwa wakati huo Mfalme Zumaridi akawa ameniambia kwamba sikiliza shetani ambavyo analia. Nikawa nimeona sasa ni pale kupitia Mfalme Zumaridi jana alivyokuwa anatupa jinsi ya kuweza kumkwepa shetani. Yaani shetani akawa anapata sumu sasa, anajaa anasema sasa Zumaridi na anazidi kuwapa tekniki za kuniacha mimi. Yaani shetani sasa naye anaparangana, yani afanye juu chini, yani Zumaridi anapowapa nani, anavyowapa tekniki za kuweza kumkwepa shetani. Shetani naye kwa nini nikakuta amejaa sumu, yani alikuwa amejaa sumu, yani alikuwa ametuna kabisa na amekasirika, anasema Zumaridi huyu. Yani anazidi kuwasogeza karibu yake. Yaani Zumaridi akasema kwamba yani shetani mjinga analazimisha, na wakati ameshashindwa ile analazimisha kuachia roho tu kuangamiza wanangu wasiweze kufika. Akasema watafika tu na watanitii na watashika sheria zangu na watashika sheria zangu, hawatampata shetani maana hajaumba mtu.
Na leo nimekuja kufanya maangamizi, kunyang'anya kabisa kila kitu ambacho shetani amewanyang'anya watoto wangu. Basi hapo hapo Mfalme Zumaridi, yani ghafla sasa nikaa nimejikuta niko ni sehemu moja kubwa, ile ulikuwa ni kama vile ni mji kabisa, yani ni mji watu wanaishi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hapa ndipo ambapo watu nafsi zao zimefungwa na ambapo ndipo kila mmoja ambapo mizimu yake ilikuwa inatambikia inamfunga, inahitaji kwamba aweze kukaa kwenye vile viti. Nikaa nimeona vilikuwa ni viti vimezungushiwa uzio mweusi kabisa. Akasema kwamba tazama watu walioko duniani ambao wanahitajika kuja kukalia hivi viti, inatakiwa leo vibomolewe kabisa, visambazwe. Hapo nikamshangaa Mfalme Zumaridi ameamrisha likuja, ni majeshi makubwa na kale yakalipua kabisa pale, yalipua. Mfalme Zumaridi hatujafika sehemu sasa ambayo shetani amejipanga na watu wake. Yani hapa ni nani tu, yani hapa ni picha. Sasa tunaelekea hapo shetani amejipanga na alipoficha mambo yake. Akawa amenivutia sasa wanadamu, akaambia tazama mimi mwanadamu, kipindi namtoa mbinguni nilimuumba na baraka zake zote kabisa, baraka zake zote. Lakini leo tazama baraka ziko wapi? Baraka alizonazo ni ambaye anamtukuza shetani, lakini walio wengi hawana baraka kabisa. Akawa amesema mimi Mungu ni kila mmoja nilimuumba kwa baraka zake. Mwingine nilimuumba kwa yani anavyolima anapata mazao, anafanikisha, anavyofuga anapata nini, anavyokuwa mwalimu anafanikisha kupitia walimu. Mtu mwenye kalama yake anafanikisha kupitia kalama. Yani kila mtu nikaletewa pale sasa staili yake ambayo Mungu amemuumbia. Nikasogezewa sasa mfanyabiashara. Nimeonyeshwa sasa mfanyabiashara yani ambaye alikuwa amepangiwa na Mungu sasa kuwa mfanyabiashara. Akasema sasa mfanyabiashara, tazama mfanyabiashara duniani wanapoteseka, hawafanikishi, hawapati chochote kile, lakini mtu ukitaka kufanikisha lazima uje huko kwa shetani ndio unafanikisha, lakini kama hujaja hufanikishi. Hivi kweli hii ni halali? Hii ni halali? Nikawa nimeona sasa shetani yani aliiba kabisa, yani zile biashara zile original, kama ni mazao unaweza ukachukua ukauza, kama ni nini, yani kila kitu ambacho ulikuwa unatakiwa uuze upate, shetani akakibeba. Yani huku ukawa una fake ndio unauza, unaweza ukachukua biashara yako, unaweza ukachukua kama hivi vitu kufanya biashara sijui ya mafuta ya nini. Akasema kwamba tazama mafuta, mtu anakuta amejaza duka kubwa, lakini tazama shoti anayokula vitu vina expire havijauzwa. Yani hii ni fake ambayo shetani ameiweka. Mimi Mungu sijaweka fake ya namna hii. Mtu anakula shoti kabisa, anatupa vitu vingi, vitu vinaoza, vitu vinakuwa ni vya ajabu ajabu. Tazama wafanyabiashara wadogo wadogo jinsi wanavyochukua nyanya. Hata nikawa nimevutiwa kwa mkulima ambaye analima anawauzia hawa nyanya, akasema kwamba tazama sasa ambapo shetani ameiba jembe, maana kila anayelima anatumia jembe. Nikaona ni jembe ambalo lilikuwa ndio original kabisa la kulima lile zao likatoka na lisiweze kuleta madhara. Yaani shetani analo huko, akawaletea sasa majembe feki, akawa amepanda vitu vyake pale. Shetani unavyolima, yani unalima lakini kila kitu yani kinapandua sumu sasa. Kikishapandiwa sumu, yani unapokuja kuvuna mtu akinunua saa nyingine kinafia kabisa shambani, kinaoza kabisa, kinateketea, yani haufanikishi kabisa. Akawa sema sasa hivi mfanyabiashara angetoka hivi, angetoka bila mimi kumpigania. Na hizi zote ni karama ambazo nimewaumbia mimi Mungu, kila mmoja afanikishe kwa staili yake. Sasa tazama mpaka mkulima ameshikwa hivi, unadhani kuna sehemu ya kuweza kuvuka hivi? Hizi zote leo nimezijia mimi Mungu, nahitaji kila mmoja nimrudishie kila kilicho chake, yani nimrudishie. Aliye na karama akaone kwa kasi ya ajabu, yani aliyefanya biashara na akafanya biashara na afanikishe, aliyefanya kazi hapo hapo. Nikawa nimevutiwa sasa walimu, akamwambia sasa tazama wapo shetani amewateka walimu. Akasa nimeonyeshwa ilikuwa ni shule kubwa kabisa iko kuzimu, yani walimu wote original, yani wote original wako kule chini, huku duniani wakaletwa fake. Kwa hiyo yani maana akaniambia kwamba hivi unaona walimu wanavyokuwa wanaenda shuleni wanajikinai, mara hawafanyi kazi, mara wanajikuta saa nyingine wanafundisha kwa kutaka, hawafundishi mwalimu mwanafunzi akaelewa. Ni kwa sababu original iko huku, kule ni fake. Sihitaji yani shetani alikuwa hataki mtu afanikiwe kupitia kazi yake, yani alikuwa hataki kabisa. Akasema sasa je, tazama sasa shule za serikali ambavyo jinsi wanafunzi wanashindwa kufaulu. Yani nikawa nimevutia sasa ni walimu wale ambao wako kule chini, wao wamechukuliwa original. Huku sasa wanafundisha yani ni maboya, wanafundisha maboya, ndio mwalimu anajisikia yani atakavyo, hataki alale, hataki afanyaje. Yani mwanafunzi anatoka sasa ile shule hajajua kusoma wala kufanya nini, yani kufanya chochote kile. Mfalme Zumaridi kama tazama sasa shetani alivyoiga, yani kuwapata watu, kuwafunga sasa wanadamu. Akawa ameleta hizi shule sasa za mabodi. Yani akasema kwamba tazama mtu anayeingia boarding ndiye anakuwa na akili sana, kwa sababu wanapewa walimu original wa kule chini ambao shetani kwamba wachukua, wanakabidhiwa kwa sababu ya kukubali zile kafara, jinsi watakavyokuwa wanatoa kafara, wanakabidhiwa sasa walimu original. Na unakuta hizi shule wanafanikisha, lakini wanafunzi wanasoma sana, lakini angalia kafara zinazotoka nyingi sana, kwa sababu shetani amewakabidhi wale walimu original, yani ni original kabisa. Hawa wengine sasa hawa ambao wanajidai kwamba serikali haitaki kutoa kafara kubwa kabisa.
Akasema kwamba tazama jinsi wanafunzi ambao wametoka wamefeli, ni kwa sababu shetani alikuwa hataki mwanafunzi aweze kufaulu apate kazi, yani aweze kujimudu kupitia hii kazi ambayo mimi Mungu nimemuumbia. Akasema sasa leo nakuja kukomboa walimu wote original, leo nawarudisha duniani, yani kila kitu leo nakirudisha duniani, sihitaji kiwe fake, sihitaji kiwe fake. Akaniambia tazama sasa jinsi ambapo shetani ameteka, yani starehe amezifanya kuwa nyingi sana duniani. Akasema mimi Mungu nimeshusha watu kucheza duniani. Yani mimi Mungu nilishusha sifa yangu mimi Mungu, watu wanisifu mimi, wanishangilie mimi, yani wanipe sifa mimi Mungu. Lakini leo shetani amejimilikisha yeye sifa, anajipa yeye. Nikaa nimeona sasa shetani yani kupitia wasanii, yani amejimilikisha sasa yeye, yani amejimilikisha yeye sasa ndio sasa anachezewa, anafurahiwa, yani anafurahiwa. Yani mfalme anasema kwamba nina hasira sana, yani leo nimekuja kuangamiza, nahitaji wote wanigeukie, wasanii wote wanigeukie mimi Mungu, wanisifu mimi Mungu, sihitaji nione yani ninavyoona duniani kule watu wanasifu, wanamsifu shetani, mimi huku Mungu hasira inanishika. Ndio maana leo nimeamua kushusha mpaka malaika wangu ambaye hawajawahi kushuka kupigana vita kwa sababu ya kuokoa hawa watu. Yani nataka nisifiwe mimi Mungu duniani, sihitaji shetani asifiwe. Kwa Mwenyezi Mungu kama sasa tazama jinsi ambavyo itakuwa hao wasanii wote, ninawapigania, ninawakomboa. Nikaa nimeona sasa akaniambia kwamba yani kupitia hili tukio ambalo tunapigana, yani utaona mabadiliko yanatokea. Yani kusema kwamba tutakapomaliza hivi, yani tutakapomaliza hivi vita tukafanya na sherehe, utaona sasa kwa wafanyabiashara yani action itaonekana kabla mimi Mungu sijajitukuza ili waweze kubarikiwa zaidi, action itaonekana. Hiyo ni dalili ya kwamba sasa nimewatoa sasa kule walikokuwa. Kila yani mfanyabiashara atajishangaa, muuza nyanya, muuza karanga anaanza kuuza vizuri sasa, kwa sababu amepiganiwa huko chini, ametolewa kule, yani amewekewa vitu original, fake vimetoka. Akasema utaona action, yani utaona action, utaiona tu kabla mimi Mungu sasa sijajitukuza kuanza kuwabariki kabisa sawa sawa. Yani hivi sasa utaanza kuona action, ndio ujue kwamba vita vilikuwa vinapigana vya halali kabisa. Hapo kwa mfano Zumaida ameweza akawa amenyoosha tu hivi mkono akaita sasa lile jeshi la wale wapiganaji. Yaani lilikuja pale, lilikuwa linaloa, lakini kwa wakati wao wamezunguka ni malaika wengi wa kuweza kubeba wale watu ambao walikuwa wameshushwa kule chini. Nani yani original vilivyokuwa vimeshushwa, fake vikawa vinarudishwa wapi? Vinarudishwa kuzimu. Nikaa nimeona sasa ni wakuwa wanachukulia ni wanyama, ni wanabaki, yani wanapigwa au makerubi yakiwa yanaenda kupigana pale. Yaani wale watu ambao wanaruhusiwa, ambao wanatakiwa leo waje duniani walikuwa wanasalimishwa kabisa, hawaguswi. Lakini vile sasa vile ambao yani shetani ambao kwa amesababisha, wewe nikaa naona ni vita, ilikuwa ni kivumbi tu, yani ni vumbi kabisa, tambaza pale, yani lisambaza, tulikuwa hatuonani tena, tulikuwa ni hatuonani, ilikuwa ni kivumbi tu, yani hatuonani, sikuona mtu bali niliona ni kivumbi tu kinawaka, yani lile bomu lilikuwa linazama linainuka, linazama linainuka, yani likararua kabisa pale, yani imekuja kutulia pale, yani kama baada ya dakika 10 ndio nikaanza sasa kuona watu, yani nikaanza kuyaona sasa makerubi yale ya vita, nikaanza kuona kule, nikaona wale watu waliookolewa sasa, wale ambao wametolewa, yani vile ile original yote nikaiona wamekabidhiwa na nini, wale malaika waliokuwa wameenda kule kwa ajili ya kuweza kushika hizo vitu. Nikaona wamevipaki pembeni, ambapo yalikuwa hapo nani farasi zile ambazo tumeshuka nazo kule chini, wakawa wameweka kule pembeni. Mfalme Zumaida akasema kwamba twende, nahitaji yani nikamate kabisa, yani nataka leo niokote kila sekta, kila sekta. Basi tukawa tumetoka hapo, Mfalme Zumaida akawa amenyoosha mkono, alikuwa ananyoosha tu mkono, anatoa ishara. Akishatoa ishara yalikuwa yanakuja ni hivi, yamebebana mengine mpaka yamebebana mawili mawili hapa, yani miili yao ambayo ni mamili ya makerubi. Ingawa tu nilikuwa najua kwamba hao ni mitume, hawa ni wasioonekana. Nikawa naona sasa yani hivi, yani wanabadilika sana, lakini wamejaa, ilikuwa ni vumbi wengine, yani yale mamili yametuna tuna hivi. Yani nataka kila sekta yani ishuhudiwe katika macho hivi, ili ihakikishe kabisa kwamba wamekombolewa vitu vyao original wamepewa. Wafanya biashara watajishangaa, yani wafanyakazi watajishangaa ule uvivu wa kutoenda kazini, maana wamerudishiwa walimu original kabisa. Watafundisha wanafunzi na wataelewa vizuri, maana hiyo ndio ajira ambayo Mungu amewaumbia duniani. Kila mmoja ana ajira yake. Na wafanyabiashara ni watu wamerudishiwa, unajua wataona tu, yani wataona tu, yani biashara ndogo, lakini atakuwa anaona yani mstari unanyooka hivi. Mfalme Zumaida akaniambia kwamba hivi mwanadamu, unaona watu, mimi nimeumba samaki, samaki aliwa na mwanadamu, kwa nini samaki anakula mtu? Huone hapo kuna kitu ambacho ni hatari kabisa. Nikaa nimefunua sana ni baharini mle. Akasema kwamba niliumba samaki, sijaumba kula mtu. Akaniambia tazama watu walioko huku ziwani wanavyoteswa na masamaki, yani mtu analiwa na samaki lakini anajua kwamba ameliwa na limama. Sio mama, ni samaki ambayo shetani amejimilikisha kila kona. Sasa hivi samaki inaweza ikamla mtu, na wakati mimi nimeumba mtu amiliki samaki.
Akasema sasa yani nahitaji niweke samaki original. Yani samaki original ziwani mle ni samaki ilikuwa yani kama sasa samaki ambazo unaletewa huku duniani yani ni mafeki kabisa, ni unakula kuli samaki. Yani samaki shetani ameshabeba. Akasema kwamba tazama mwanadamu, yani wanasema kwamba friji imeharibu samaki. Sio friji, ni shetani amewaingizia. Yani amewaingizia zile sumu ili mnapokula sema kwamba tazama wengine, unakuta wengine wanasema kila samaki anaharisha au anaugua anafanya nini? Ni shetani amepanda zile sumu ndani ya vile vitu. Yani yeye azidi kuwakamata wanadamu na kuwashusha tu huku. Yani yeye nia yake usiweze kusalimika hata mmoja. Akasema sasa leo ninashusha samaki yani original, nazirudisha kule, yani na bahari yote narudisha samaki original, fake na muweka shetani kule. Yani zote leo zinalipuliwa fake. Yani leo kila kitu fake kilikuwa kinalipuliwa kabisa. Hamna kubaki fake. Basi akawa ameachilia sasa, akawa amenyoosha tena mkono, akaachilia sasa wa nani hawa makerubi sasa wa vita. Wakawa wamekuja sasa, walivyofika pale nishangaa walizama ndani ya maji yote. Yaani maji nikashangaa, yani mle ndani ya maji mimi nikashangaa ziwa lote likawa ni damu tupu. Yani nikawa sioni sasa nani, sioni kerubi katika ulimwengu wa roho, simuoni kerubi wala sioni nini. Maji akabadilika akawa ni damu tu. Mfalme Zumaridi akaambia sasa ni vita vinavyoendelea huko, kuna majini, kuna nini, yani hivyo vyote. Yani leo wanakamuliwa, yani leo hawana hali kabisa, wanakamuliwa. Majini ameteka ziwa, yani mimi Mungu, yani ili ziwa nimeliweka watu kutalii, watu kufurahi, watu kuchota maji wakanywa wakajisikia. Wao wamekuwa wakumiliki wao na kuwatesa watu na kuwachukua watu kupitia ziwa. Sasa leo ninakamua, nikawa naona ni damu tu zinaruka, zinaruka, yani kule kwenye yale maji ni damu zinageuka tu, yani ziwa lote ni maji, ziwa lote ni damu. Kwa maana baadaye nikawa nimeona sasa ni yani kila tukio lilikuwa likitokea ilikuwa inakaa kama dakika 10. Ndio sasa ile hali inaanza kuona inatulia sasa, wanaibuka sasa wale wapiganaji. Wakawa wakiibuka kwa wakati huo, waliibuka wamebeba vitu vingi sana, yani walikuwa wamebeba kama vile yalikuwa ni yani sijui yalikuwa kama vile yani ni mashanga fulani, kama vile nani fulani, ma vitu mengi sana yalikuwa kule. Akasema kwamba tazama sasa ambao watu yani kule haya kupitia haya maji kulikuwa kuna watu kule kuzimu walikuwa wanamiliki, hata wachawi wengine walikuwa wanakaa huku. Tazama ilizi ambazo zimetokea sasa, wamekuja nazo kama wameshuka, wametoka nao sasa wapiganaji makerubi sasa wakatoka nao vitu vilikuwa ni vingi sana, wakampa mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba nahitaji mlipue hapa. Vile vitu vikawa vimelipuliwa kabisa. Mfalme Zumaridi akasema kwamba kuna wachawi ambao wanakaa ndani ya ziwa. Sasa leo nimewanyang'anya kila kitu, leo nimewanyang'anya kila, yani mamlaka ya shetani leo namvulisha shetani, yani sihitaji abaki na mamlaka hata moja, kwa sababu mamlaka yote ni ya kwangu, ametoka nayo huku. Namvulisha kila mamlaka, ni kila mamlaka, nimuone sasa atajifichia wapi. Nikaa nimeona sasa wameleta, walikuwa ni yani walikuwa wameandaliwa rasmi kwa ajili ya kujenga historia ya vita kule chini. Akasema kwamba ninamiliki hapa, yani kote ni kwangu kwa sababu nilipaumba mimi, shetani hajaumba. Namiliki kila sekta. Sasa watakaojileta vibaya akakutana na hii anga, mtamshangaa tu duniani kule, yeye mwenyewe atajishangaa yuko vibaya. Basi nikawa nimeona sasa ulijengwa ni msingi ulikuwa ni mkubwa, lakini ukaandikwa kwamba vita vya mfalme Zumaridi ambaye ndiye mshindi, ameokoa, yani kuzimu nzima ametikisa na kuzimu nzima anaimiliki. Basi akawa ameandika pale, iliwekwa ni bendera kubwa kabisa, ilikuwa tunaona inapepea kabisa, inapepea, lakini na hao wapiganaji wote walienda mpaka kwenye ule msingi, walitoa saluti zao, wakapiga saluti. Walivyopiga saluti wakashujudu pale kwenye ule msingi, wakatoka wakaenda kwa mfalme Zumaridi, wakatoa saluti, wakapiga saluti za kutosha kabisa, yani wakamshukuru mfalme Zumaridi kwa vita. Tukawa sasa mfalme Zumaridi akasema kwamba tunaweza tukarudi tena duniani. Tulivyokuwa tunarudi sasa, lakini tumerudi tena kwa staili ile ile ya zile farasi, tukawa tumerudi, lakini wale malaika sikuweza kuwaona tena wao, lakini wale wote alikabidhiwa mfalme Zumaridi mwenyewe. Zile nafsi za watu alikabidhiwa yeye, kalama zote akakabidhiwa yeye, akasema kwamba nitawarudishia watoto wangu. Biashara wote wakarudishiwa. Yani hivi leo na dunia nzima ni wawe huru, wameokolewa sababu walikuwa sio wao. Wameokolewa kabisa, maana hiyo biashara inalenga wote, na Mungu Zumaridi amekuja kwa wote, na alikuwa anahangaika kwa sababu ya hao wao wa duniani, na leo amejua mbinu, ameweza kupiga na watafunguliwa kwa neema ya mfalme Zumaridi. Basi tulipofika hapa, tulipofika angani, nishangaa tu mfalme Zumaridi anasema kwamba tunaweza tukaagana hapa, kerubi mkaondoka na hawa nao mili yao iweze kuwa huru, waweze kurudi ndani ya mwili. Nikawa nimejikuta tena niko ndani ya mwili sasa, katika nimekatoka kwenye ulimwengu wa roho nikaingia kwenye ulimwengu wa mwili, nikawa nimeinuka hapo. Nami namshukuru mfalme Zumaridi baba.
Muda huu na saa hii tutakupitishia kipande cha kuwaona makerubi jinsi walivyokuwa wanapigana. Unavyoona sasa hivi sura zao ni sura nzuri kabisa, ni sura nyororo kabisa. Lakini hebu sasa, ndugu mtazamaji, Naomba nikuvutie kipande kidogo ili waone wakiwa na roho ndani yao jinsi wanavyobadilika mpaka kutembea, wanavyobadilika mpaka sura zao na wanaunguruma. Watazame kipande hicho hapo, ndugu mtazamaji, nakupa kipande kidogo hicho hapo, naomba utazame.
Haleluya. Tunajiongeza alafu kisha moja kwa moja tunaenda kazini. Amina, haleluya. 1, 2, 3.
Mbarikiwe. Jinsi wanavyounguruma, walivyobadilika sura zao, sio wanadamu, sio wanadamu kabisa. Hizo ni roho za mbinguni ambazo zimeshuka ndani ya miili ya vijana hawa kwa habari ya kukupigania wewe mwanadamu uliofungwa na shetani kupitia mizimu ya ukoo wako. Kwa hiyo naomba tufuatie ndugu mtazamaji, na mwisho wa vita hii ni siku ya Ijumaa ya tarehe 3. Kisha siku ya Jumapili ya tarehe 5 itafanyika sherehe kubwa sana hapa ya kusindikizia haya maombi ya vita kupitia watumishi wa Mungu hawa wanaoshukiwa na makerubi kutoka mbinguni kwa habari ya kupigana kwa habari ya dunia nzima. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunaomba pia kama uko Mwanza, uko Tarime, uko Rorya, uko Musoma, uko Bukoba, uko Shinyanga, Bariadi, uko wapi Bunda, Nyakato, wapi sehemu mbalimbali, tunakukaribisha uje ujionee mwenyewe kwa macho yako jinsi unavyopigania uliyefanya biashara. Fanya biashara unalia sana kila siku, unateketea kila siku. Tunakukaribisha ndani ya vita hii, uje uhudhurie hii vita, uje utazame na uangalie vita vinavyoendelea. Na pia tunakukaribisha siku ya sherehe, kuna ng'ombe 15 zinazoanguka. Sasa sijui tazimaliza ndugu mtazamaji. Tunaangusha ng'ombe za kutembea 15. Tunaangusha kilo 1000 za mchele. Hii yote ni sherehe ya kuteketeza mizimu ya umaskini iliyotukalia. Hatufanikiwi upande wa biashara, upande wa kazi zetu, tumekalia madeni, tunafungwa na madeni, hatufanikiwi, tunakopa mikopo, tunafilisiwa, kumbe tumefungwa.
Na nguvu za giza, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye sherehe ya tarehe 5. Mwisho wa vita ni siku ya tarehe 3 itakayokuwa ni siku ya Ijumaa. Ndio mwisho wa wapiganaji hao unaona mahali hapa. Itakuwa ni mwisho wao kupambana. Hebu naomba usiangalie hizi sura, halafu usiangalie na sura za jinsi roho zinavyoingia, roho za mbinguni. Ole wako utukane. Hizi ni roho za mbinguni zinashuka kwa habari ya kupigania wewe uliyefungwa. Kwa hiyo ubarikiwe ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ubarikiwe na kesho vita ipo, na Ijumaa ipo, Jumanne ipo, Jumatano ipo, Alhamisi ipo, Ijumaa itakuwa ni mwisho wa tarehe 3. Barikiwe sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Bye bye.
Usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.